Anapoona huruma juu ya watu wake, na ndio maana anaachilia neno lake liweze kukomboa watu waliofungwa na nguvu za giza. Baba huyu alikuwa ambaye alikuwa amepelekwa makaburini, huyu naye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mtu salama, yuko vizuri, lakini baada ya kufungwa yale mapepo yakamfukuza nyumbani, yakampeleka mitaa ya makaburi, akawekwa makaburini. Ndani ya siku zote hizo aliishi makaburini, kwenye milima huko, alipiga kelele akijikatakata kwa mawe. Yale mapepo yalikuwa yamemwingia yakafunga akili. Nataka nikwambie, shetani huingia ndani ya mtu, anakamata fahamu, anakamata akili, anakamata mwili, anakamata maisha yake. Yule mtu akifungwa, yeye mwenyewe ataona hali yake inazidi kuwa mbaya, na huyo mtu hali yake inazidi kuwa mbaya. Biblia inaniambia baada ya hapo watu walijaribu kumrejesha, kumrudisha nyumbani, lakini haikuwezekana. Yule baba alikuwa na mapepo yalimpeleka makaburini. Tunajua maeneo ya makaburini yanavyotisha, maeneo ya makaburini yalivyo mabaya, maeneo ya milimani yalivyo mabaya, lakini baba huyo ndiko alikokaa, akaishi huko usiku na mchana, yuko makaburini. Kazi aliyoifanya ni mapepo tu na mateso. Hayo ndio mateso ambayo shetani anawatesa watu. Leo hii tuna watu wanatembea, nafsi zao ziko makaburini, nafsi zao ziko milimani, maisha yao yamefungwa, watoto wao wamefungwa, wako katika hali mbaya, lakini unamwona mtu anatembea hali amefungwa. Wako watu mahali hapa wamechimbiwa makaburi, wanakaa kwenye magereza, wanakaa kwenye magereza, hawajitambui, wanakwenda kama upepo ambao haueleweki. Sikia nikueleze, wakati wako mwanadamu wa kutoka kwenye vifungo umefika sasa. Yesu aliye hai yuko mahali hapa kwa ajili ya watu walioko kwenye vifungo. Yesu awakomboe, awatoe kwenye magereza. Inawezekana umefungwa, tumbo lako limefungwa, kifua kimefungwa, miguu imefungwa, hauoni raha sasa, maana ndoa yako imefungwa, uko hatarini. Sikia nikueleze, yuko Mungu mwenye nguvu uwezaye kuvunja vifungo vya shetani. Hata kama wachawi waliokuroga wanajua sana kuroga, lakini kwa Yesu haitawezekana. Mungu ni mwenye nguvu, leo akusaidie, akutoe kwenye vifungo. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu.